Mimi ni mlezi wa mkoa wa Singida. Kila mtu ambaye yuko ndani ya mkoa wa Singida, mimi ni mlezi wake. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe utake usitake, mimi ndo mlezi wa mkoa wa Singida. Na namwambia yule jirani yenu, akija hapa atanikuta mlezi wa mkoa wa Singida sasa ni Hadija Shabani Taya Keisha. Na huko anapoenda hatupata popote, aje arudi kwa wananchi wake, akawaombe radhi wananchi wake kwa namna anavyowaaibisha Wanaikungi katika nchi mbalimbali. Anajiaibisha yeye mwenyewe. Wengi wenu inawezekana hamjui ninachozungumzia hapa. Namzungumzia kakaangu wa Mashariki, ameenda nchi za nje akiomba wazungu, anataka urais wa Tanzania. Amesahau kwamba ana watoto katika jimbo la Ikungi Mashariki. Amesahau ile imani ya wanaikungi waliompa wakati anagombea. Amesahau ile thamani walionayo wapiga kura wake. Anaenda kwa wazungu kuwaomba wampe sapoti agombee katika nchi ya Tanzania, na amewaahidi wazungu endapo atakuwa rais wa Tanzania atakuwa yuko tayari kuruhusu ushoga Tanzania hii, kwa sababu akiamini kwamba akizungumza hivi wale watamsupport, kwa sababu ndicho wanachokitaka katika nchi zetu hizi za Afrika. Turuhusu hiyo tabia ambayo Mwenyezi Mungu ameilaani katika vitabu vyake tukufu. Kwa mnaweza mkaona wenyewe hawa viongozi wanaokuja na kuwaomba dhamana kuwa viongozi wao, wengine walikuwa na akili finyu. Yote hii kwa sababu ya uchu wa madaraka ya kuja kuwa rais. Uraisi au uombwi, urais unapewa na Mwenyezi Mungu. Kwamba hawa watu hawajui kama mimi nitawapelekea mtu ambaye ataleta maendeleo zaidi ya huyo ambao wamtaka. Na siku zote kwa Mwenyezi Mungu wanasema at'amni minallahu wa ajalatun minashaitani. Upole unatokana na Mwenyezi Mungu na haraka haraka unatokana na shetani. Ndio maana ukitaka vitu kwa pupa, ende malizieni. Hey. Kwa kuna muda unatakiwa usubiri kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kiongozi anapangwa na Mwenyezi Mungu. Kama ndugu yangu Lissu amepangwa kuwa rais wa Tanzania, basi atakuwa rais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kimechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuongoza ardhi ya Tanzania miaka 1000. Unajua watu hawajui, wanahisi Chama cha Mapinduzi ni kamati kuu tu peke yake. No way, hiki chama ni cha wananchi. Hawa ndio Chama cha Mapinduzi, hawa wote unawaona. Hiki chama ni chama cha hawa huku na sio chama chetu sisi. Tundu Lisu mwongo sana, ni mnafiki mno. Unajua kwa sababu gani nasema ni mnafiki? Kwa sababu wanasema ayatul munafiki thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, pindi anapozungumza anasema uongo, uongo tu uongo. Wa idha wahada akhlafa, pindi anapoahidi hatimizi, kaahidi mashariki kule kuleta maendeleo hajaleta. Wa idha tumina hana, pindi anapoaminiwa anafanya khiana. Yaani maana yake ni kwamba umeaminiwa na wananchi, wamekupa kura zao, mpoteza muda wako kuja kupigia kura, leo hii unawaacha unasema unataka kugombea urais wakati jimbo bado hujalimaliza, miaka 5 bado hujamaliza. Yule jamani mnafiki, sijapata kuona. Kupitia alama za mtu mnafiki ambazo ni tatu. Jamani, huu uongozi tu, haya ni maisha tu ambayo tunaishi, tuko hai, baadaye tutakufa. Utakuwa umeacha nini?